Mimi naitwa Abubakar Asenga, ni mbunge wa jimbo la Kilombero. Tuko bungeni hapa leo tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 2024 tunaendelea na mjadala wa bajeti kuu ya serikali ambayo tutahitimisha tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2024. Ukweli ni kwamba bado wabunge tunaendelea kutoa maoni yetu na matarajio yetu ni yale yale kwamba tukipitisha bajeti ya serikali basi vipaumbele vya nchi ambavyo vimesoma kwenye mpango vifanyiwe kazi. Sisi ni wakulima wa mpunga na wakulima wa miwa ya sukari. Uwekezaji mkubwa wa viwanda katika maeneo yetu unasababisha ajira kwa watu wetu na kukuza thamani ya mazao. Mwananchi kuliko auze mpunga, akiuza mchele atapata zaidi. Mwananchi ambaye anauza mchele jimboni akiusafisha Dar es Salaam atapata zaidi, akipeleka Zanzibar atapata zaidi, akikupeleka nje ya nchi atapata fedha zaidi. Katika upande wa miwa ya sukari tumeona mjadala mkubwa, lakini sisi tunatoka kwenye uzalishaji wa miwa ya wananchi wanaolima mua tangu mwaka 2021, 22, 23 tumepiga kelele sana, miwa ya wananchi ilikuwa inabakia kwa sababu kiwanda kilikuwa hakina uwezo wa kuchakata zaidi. Serikali imetuelewa na chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan tukapata bilioni karibu 500 na share za serikali ni 25% katika kiwanda cha Illovo cha Kilombero Sugar. Serikali imetia pesa pale, kiwanda kinajengwa karibu 90% ili kinunue miwa yote ya wakulima kutekeleza sera ya Chama cha Mapinduzi ya kuhakikisha nchi inajitegemea katika sukari yake ya ndani. Na tumemwona Dr. Samia Suluhu Hassan akienda Kagera wapi akiwekeza uwekezaji mkubwa katika viwanda. Changamoto kubwa ambayo inatukabili ikitokea dharura kama mwaka jana ya mvua ambako wananchi wameshindwa kuvuna mua kwa wakati, kiwanda kimeshindwa kupata malighafi ya kuzalisha sukari. Ule upungufu ule tunaukavaje ili wafanyabiashara na wadau wote wajanja wajanja wasiweze kutumia gap ile kupandisha bei ya sukari? Maana hapa hili ni jambo la watu wote, kwa sababu mwenye kiwanda akishaona kwamba kesho kutwa kutakuwa na upungufu wa sukari, tuna uhakika gani kwamba yeye hawezi kuficha sukari kiasi akaja kuiuza kesho kutwa kwa bei kubwa? Haya, huyu anayepewa kibali cha kwenda kuagiza sukari, tutakuwa na uhakika gani 100% ataleta sukari kwa wakati, aiuze kwa bei ya chini, wananchi wanufaike? Kwa hiyo mimi mjadala wangu ni kwamba serikali ina intervene vipi kuhakikisha upungufu wa sukari unapotokea, moja, sukari inafika kwa wakati na bei rahisi kwa wananchi. Kama katika hali ya kawaida sukari kwa 3000 kwa kilo, watu wanaweza kupredict, kuna wataalamu wa kukadiria kwamba miezi mitatu ijayo sukari itakuwa adimu. Tuingize, tuhifadhi kwenye magodoni ya serikali ama tuhifadhi kwenye maviwanda ili mwananchi asione tofauti. Mwananchi akienda dukani akinunua sukari akutane na sukari kwa bei ile ile 3000. Ndio mjadala hapo unatakiwa. Sasa serikali kuintervene ni kitu muhimu sana. Serikali ikiacha biashara bila kuintervene baadhi ya maeneo, na inatakiwa kuintervene bila kuathiri uwekezaji. Mimi leo kule ukiniambia mwekezaji wangu wa kiwanda asiwekeze kile kiwanda, umeniua. Na wakulima wangu hawatanielewa kwamba kile kiwanda cha bilioni 500 kijengwe, maana yake mua wao utabaki. Na sukari ikiingizwa nyingi kupita kiasi itasababisha mkulima atauza mua kwa bei rahisi. Kwa sababu ataambiwa bana sukari angalia godown hatujauza. Watu wanatakiwa kufahamu, wananchi wengi wakulima wa mua hawauzi mua. Sera ya kule wanauza sukari, hawalipwi mpaka mwenye kiwanda azalishe mua, azalishe sukari, iende madukani, wa supply wauze, ndo wanakuja kutoa hesabu ya kupewa. Kwa sababu wakilipa wakati wa mua, sukari inaweza ikawa juu, mfanya biashara akapata faida kubwa, mkulima kukamlipa kidogo. Kwa hiyo makubaliano yao pale, wanauza mua, wanaupima ule utamu wa sukari. Inachakata sukari, wanatangaziwa safari hii tumepata tani labda 1000 mfano. Tumeuza kwa bei 2000. Pesa ni hii hapa, tunatoa gharama zile, wanagawana faida na wakulima. Kwa hiyo cha wakulima na ajira zao na kilimo chao ni jambo la kwanza. Sasa kila kitu unachokifanya kinatokea na challenge. Hii challenges ya upungufu wa sukari tunaikava vipi? Mimi hoja ya Mheshimiwa Rais kupata mamlaka na serikali yake kuintervene, hoja yangu naikubali. Kwamba rais anaweza kuingilia kupitia mamlaka ya serikali iliyosajiliwa akaingilia. Jamani, nyinyi wenye viwanda tumewapa vibali vya kuingiza sukari, mtakuwa muingize labda tarehe fulani, tarehe fulani, tarehe fulani hamkuingiza. Sasa mamlaka ya serikali fulani inaingiza kiasi kwa uhakika bila kuathiri soko na kuingiza zaidi. Kwa sababu hata wenye viwanda wana hofu kwamba inawezekana tukiruhusu utoaji wa vibali itaingia nyingi zaidi sukari, itatuathiri. Kwa hiyo hapa ni trust na uaminifu. Tumejaribu njia ya wenye viwanda kuagiza sukari kwa muda fulani. Sasa hivi serikali kupitia taasisi yake inataka kuingilia, nafikiri ni jambo muhimu sana. Kwa mfano kwenye TANESCO, mpaka leo serikali haijabinafsisha TANESCO kwa sababu ukibinafsisha kesho mwananchi ataunganishwa umeme kwa 500,000. Lakini sasa hivi kijijini anaunganishwa kwa 27,000. Kwa hiyo intervene ya serikali inasaidia wananchi kupunguza bei bila kuathiri uwekezaji, bila kuathiri kilimo cha mua. Kuna vilimo huko vya kahawa Moshi kule watu waling'oa miche ya kahawa. Tukicheza tu watu wataacha kulima mua. Kuna kilimo sio cha nini huko wananchi walishaachana nacho. Sasa hivi ndio wanarudisha miche ya mikahawa. Korosho tumecheza nayo, umeona kilichotokea kwenye korosho hapa. Watu walishaanza mpaka mbuzi anakunywa soda malipo ya hela za korosho.
Tukacheza kidogo, korosho ikapotea. Tusicheze kwenye mua. Naomba serikali ikae na wenye viwanda, ikae na wakulima na inachukua maoni sasa hivi isikilize. Kupitia waziri wetu Mheshimiwa Bashe ni mtu aliyesoma mambo ya biashara vizuri, akae waje na solution mojawapo ya kusolve deficit ya sukari, tunaingiza kwa njia gani na nani anasimamia uingizaji wa sukari hiyo inapotokea upungufu, kwa sababu hatuwezi kusema upungufu utokea afu tukae wananchi wote watanunua sukari kilo 10,000. Na je, maeneo tunayolima mua yale tunapata sukari kwa upendeleo gani? Mimi nitakupa mfano mmoja wa mwisho kumalizia. Mwaka jana wakati mvua ya mafuriko yameingia, sukari sisi tumenunua karibu 7,000, 6,000, 5,000 baadhi ya maeneo. Kumbuka sisi tuna kiwanda Kilombero, tunakulima mua. Tuko kwenye kikao, wananchi wananishuti, mbunge utusaidii chochote, tunalima mua, sukari tunauzia 5,000, 6,000. Hapa watu hawakumbuki, kila mtu alikuwa anamnyoshia macho waziri. Waziri vipi, sukari imepanda, oh, bora uondoke, bora ujiuzuru. Kwenye ule ule mkutano nikampigia Waziri Bashe simu, waziri, hali imekuwa hivi mbaya, mnaniambia tusubiri sukari ya bandarini, wakati hii sukari kidogo ambayo inaenda kuzalishwa na kiwanda hapa hapa Ilovo wanauziwa watu. Ndio waziri anamwambia MDC na mamlaka kamati ya usalama wanaenda go down kwenye viwanda kuingia kukagua, ndio sukari inaanza kuwa supplied kwenye ile eneo, angalau bei ikashuka kidogo. Unaona hiyo jambo? Sasa waziri asingekuwa na mamlaka ya kuintervene pale, tungepata sukari kwa ghali sana. Kwa hiyo hapa lazima 50-50 tu balance, tukubaliane. Wawekezaji wa washwadi kwamba viwanda vyenu havitatikisika. Pungufu wa sukari, wenye viwanda wanathibitisha ni tani 50,000. Wawe na jicho lao kwenye uagizaji, wahakikishe imeingia tani elfu ngapi? 50,000 kwa wakati, serikali isimamie, wananchi wapate sukari kwa bei rahisi.